Pia katika hili kuna mafunzo ya kuonyesha ya kwamba mtu anaweza kuchukua udhu mahali anapooga, huko hammam, bafuni. Kuna mwingine anakuambia maji yapo tayari, katoka una udhu, sijachukua udhu, nimeoga tu au nimekidhi haja, tunataka kuchukua udhu msikitini. Nini? Huku chooni. Chooni kaingia nani bwana? Sio umeingia mwenyewe bwana. Kwa kuna watu hawezi kuchukua udhu huko, utachukua udhu chooni. Mtume swalla salam alikuwa akiingia huko anamaliza kila kitu. Unafahamu? Ikiwa yafaa kujitaharisha janaba ukatoka umetaharika, vipi udhu? Hakikisha tu sehemu unayooga, sehemu unayotawadha au unayojisafisha iko safi. Huo ndio Uislamu, kwamba hapa ni sehemu ya kukidhi haja, hapa ni sehemu ya kuoga au ya kutawadha. Isiwe kwamba kila mahali katika choo chako wewe kuna najis kama mlevi, mara kuja kwenye ukuta, mara sio pangusa kujipangusa kwenye ukuta, mara hivi, kila mahali choo kizima chanuka. Uislamu haujafundisha namna hiyo, si katika mafunzo ya Uislamu. Kwa hiyo hakuja katazwa kutawadha huko chooni, yani mahali ambapo wewe utaoga. Ikiwa waweza kuoga janaba huko ukatoka tahara, basi udhu mimbabi aula. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wana tabia hizo, kisha ingia chooni akatoka, nitakwenda kuchukua udhu msikitini, hajamaliza maji ya msikitini huko. Ukija kutoka nyumbani uje na udhu wako kamili.